By the way, kwa wale ambao wanafahamu kila ambacho kina, kwa wewe ambaye ufahamu kile ambacho kinaendelea kati ya B Level Bar, mtaalam fundi majumba pamoja na Harmonize, nikwambie tu kwamba tayari watu wamekwisha kufika mahakamani kwenye kile ambacho alikieleza kwamba Harmonize aliweza kumkaba shingo. Tulishuhudia pia matukio kadha wa kadha ya Baba Levo akienda hospitali, lakini pia akiposti baadhi ya arabia ambazo amekata kwa ajili ya kuweza kumkamata Harmonize na mambo mengine pia yafuate baada ya kile ambacho anadai kwamba Harmonize aliweza kumfanyia. Na scenario nzima kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia, nadhani video uliweza kuitazama, na kama ufahamu basi ni kitu gani ambacho kinaendelea, nikwambie pia search tu hapo utaona ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka Baba Levo akaweza kushikwa akakabwa kabali na mtu mzima Harmonize. So leo kupitia ukurasa wa Baba Levo kuna jambo ambalo ameweza kulipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikasema ngoja nikupitishe na ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye issue ambayo ni yeye mwenyewe pia aliweza kuileta kwa umma kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baba Levo ameweza kuposti na kuandika hivi: hatimaye safari ya mahakamani imeiva, walikuwa wanashangilia waendelee kumshangilia. Hapa amekosea na kuandika kumshangilia, ila somo kubwa linakuja. Kisha akaja kaandika na kuandika somo kubwa sana litatokea kwenye hii kesi. Wale waliosema sikupigwa vizuri ni mngevunjwa pua kabisa watajifunza mengi kwenye hii kesi. Naamini itakuwa njia pekee ya kuacha kumpa mtu kichwa kwenye maovu. Akapiga emoji fulani hivi kama 4 za kuweza kushukuru. Kisha akaendelea na kusema naamini itakuwa ni mwanzo na mwisho kijana kunyanyua mkono wake kumpiga mtu. Huenda Baba Levo kuna jambo ambalo anatamani kubwa sana liweze kutokea kwa star Konde Boy. Vipi kwa upande wa mashabiki, watamwacha salama, hawatamwataki kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii ama vipi? So kikubwa hapa tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitatokea mara baada ya Baba Levo kuweza kuandika kutoa update ya kile ambacho kinaendelea baina yake pamoja na Harmonize ambaye alimshika kabali. Unajua watu wanasema shingo yangu haijakaa vizuri, mara wengine wanashadadia Baba Levo kama angepigwa pua, angezibwa mdomo, maneno yake mengi, kejeli nyingi, lakini mpaka leo lile jina la Kilandage mara ameliacha. Mambo ni mengi sana kupitia kurasa za mitandao ya kijamii na comments ni nyingi kinoma noma, kila mtu akidondosha lake, kila mtu akiandika kile ambacho anaamini kwa upande wake ni kitu noma sana. So mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore. Till next time,